Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? It's a beautiful Monday, tunakutana tena ndani ya YouTube channel yetu za weekend. Weekend yako imekwendaje? Uko poa kabisa? Karibu sasa, nimekuletea zile story ambazo zilikuwa zikitrend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii na kila mtu alikuwa anataka kujua nini kinaendelea hapa. Ni baada ya Stamina kuweza kusema kwamba ndoa yake imevunjika na aliyekuwa chanzo cha kuvunja ndoa yake ni mchezaji wa Simba. Watu wengi sana wamekuwa wakiguess, huyu anasema huyu anasema huyu. Sasa hatimaye tumemfahamu huyo mchezaji ambaye inasemekana amevunja ndoa ya Stamina. Bwana mchezaji mpira amecheza kule uwanjani, ameona haitoshi, akaja kucheza kwenye uwanja wa bwana Bonventure ambaye ni Stamina mwenyewe, akacheza na mke wake. Ndoa hata mwaka tunaambiwa kumbe haikumaliza. Da, maisha bwana, maisha ya ndoa jamani sio kupaparuka. Sijui ni kitu gani ambacho Stamina kiliweza kumfanya haraka haraka akaweza kufunga ndoa na pasi na kukaa labda muda mrefu katika mahusiano kumchunguza mtu, ndo inaweza kaa labda imemkosti hivyo, labda angejua tabia za mke wake, au ni bahati mbaya tu, kwa sababu bahati mbaya inatokea katika vitu vingi sana. Ni vile ambavyo tu wewe unaangalia bahati mbaya yako imekaaje. Sasa Stamina katika mwimbo wake wa Asiwanze ambao kwa sasa hivi unafanya vizuri sana kule YouTube na huko namba 1 on trending, na umebakiza watu wachache kuutazama ili uweze kufikisha views 1 million, kwa sababu una 900,000 na point something huko. Kwa hiyo sasa watu wamekuwa wakijiuliza ni nani mchezaji wa Simba ambaye ameweza kuvuruga ndoa ya Stamina? Ni nani jamani? Kila mtu anajiuliza. Taarifa ambazo zimenifikia katika dawati langu zinasema mchezaji ameshapatikana na huyu hapa, na mimi nikasema kwa nini nile peke yangu, nisiletee ndugu zangu waweze kujua ni mchezaji gani huyu aliyevuruga ndoa ya bwana Bonventure. Kijana anaitwa Mohamed Ibrahim, wengi tunamfahamu kama Mo Ibrahim. Kwenye klabu ya Simba kuna Mohamed wengi wengi, kwa hiyo walikuwa wanapenda kuwatofautisha. Kuna Mohamed Hussein Mohamed Shabalala, lakini kuna Mohamed Ibrahim anaitwa Mo Ibrahim, na kuna mwingine, lakini kuna bosi kama ambavyo unajua anaitwa Mo Dewji. Kwa hiyo wakawa wanawafupisha Mo Ibrahim, Mo Shabalala, Mo nani, hivyo vitu vinaenda hivyo. Sasa Mohamed Ibrahim alikuwa ni mchezaji wa Simba. Narudia tena, alikuwa, ila kwa sasa si mchezaji wa Simba, ni mchezaji wa Namungo FC ya kule Ruangwa Lindi, ndiye timu ambayo anachezea kwa sasa. Mohamed Ibrahim, kwa taarifa ambazo zilikuwepo na mimi ninavyofahamu, msimu huu Simba walimtema. Tulipoanza msimu wa 2019 2020 Simba waliachana naye na akawa amejiunga na Namungo FC ya huko Ruangwa mkoani Lindi. Sasa taarifa ambazo zimetuijia hapa zimeleta daftari zima. Mo ameanza lini mahusiano na mke wa Stamina? Inasemekana, lakini ni taarifa ambazo zimetufikia, lakini ni taarifa ambazo kama ambavyo unajua mambo yanakuwa mengi, muda hautoshi. Taarifa zinasema kwamba tena mtu aliposti picha kabisa ya Mo mke wa Stamina na mwanamke mwingine hivi, akaandika, huyo mama hapo pembeni alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na ndugu yetu mchezaji wa mpira maarufu hapa nchini, na ndiyo huyo mama aliyenaniliu. Uhusiano wao ulianza mwaka 2014, lakini kufikia mwaka jana kukatokea vurumai la shemeji yetu huyo biharusi kuingilia kati ya penzi la mchezaji mpira na huyo jimama hapo. Basi jimama likanuna kabisa kiukweli. Kipindi huyu mchezaji wetu anaanza kujihusisha na huyu jimama, walijitokeza watu wengi sana kumwambia kwamba huyu mama mbona ni mtu mzima na amekuzidi umri, kwa nini unataka kudate na mama? Lakini mchezaji wetu hakusikia, akawa na kichwa ngumu kweli kweli, hakuweza kusikia kwa sababu jimama lina pesa. Muda ulienda, mchezaji hakuamini aliyoambiwa na watu kuhusu hilo jimama, lakini kwa kuwa yeye ni kijogoo na hawezi kupanda kuku mmoja, akaendelea na katabia kake kwa kupanda na kuku wengine, na kati ya hao kuku wengine kuna kuku wawili alibahatika nao kupata watoto. Kila kuku mmoja alipata naye mtoto mmoja, lakini hao watoto wawili mpaka sasa wameshafariki. Katika story ambazo tulikuwa tunapatiwa, mimi nakumbuka mwaka 2018 Mo Ibrahim alifiwa mtoto wake, na watu wengi wa mpira walikuwa wanampa pole pole Mo, pole Mo. Alikuwa anamposti mtoto wake na alifariki. Kama ambavyo unajua kifo ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini kila mtu amekuwa na story zake. Wanasema mtoto alifariki kwa maradhi sijui ya nini nini, na maradhi yamesababishwa na baba na mama, kwa mujibu wa watu ambao wanakuwa inaelezea, na kwamba baba au maradhi sijui aliyatoa wapi, wanajua wao, sijui ndio kwa hilo jimama ambalo wanalisema wanajua wao. Akaendelea kuandika kwamba mahusiano yaliendelea kati ya mchezaji mpira na lile jimama, huku mchezaji mpira anakuwa anamzengea zengea mke wa mwanamuziki.
Basi ikawa hivi, tokea mwaka jana mwezi wa 3, mke wa mwanamuziki alihamia rasmi kwenye maisha ya mchezaji wetu na akaiwacha ndoa yake na kuwa doa. Mchezaji wetu michezo yake ananiliu na kuwa anajijua, basi pesa anamwaga kama zote, kwa sababu alikuwa anacheza michezo ambayo sio mizuri na wanawake za watu, na ili aweze kuwapata ilibidi atumie pesa nyingi sana kuweza kuwapatia. Ndio maana msanii wetu analia na kujutia ndoa yake, sio tu sababu amepokonywa ubavu wake, bali ameweza kupata na vitu ambavyo vitagharimu maisha yake kabisa. Kabla mwenzie kuhama katika nyumba walikuwa wanaishi, mke wa Stamina sasa alishaanza kujiiba kitambo kwenda kwa mchezaji. Ushauri wangu ni kwa msanii wetu, kama ana wasiwasi basi aende akafuatilie kabisa vizuri aweze kujua nini ambacho kinaendelea. Lakini ukweli aliyesababisha ndoa mwanamuziki wetu kuvunjika ni huyo kaka ambaye mnamuona hapo kwenye picha. Kwa hiyo walikuwa wamemposti Mo pamoja na huyo mwanamke. Kwa taarifa ambazo zinasema kwamba Mo alikuwa akidate na huyo mwanamke ambaye anaitwa Nei, wakawa katika mahusiano ya mapenzi, wamedate, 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 lakini mwisho wa siku watu wakawa wanamwambia Mo, mbona unadate na mwanamke ambaye ni mtu mzima? Unadate na mwanamke ambaye ni mtu mzima? Unadate na mwanamke mtu mzima? Haelewi. Kwa hiyo maisha yakawa yanaendelea. Mwisho wa siku kuna kitu sijui kilitokea kati ya huyo mama na nani. Mimi nakumbuka taarifa ambazo nilizipata, mtoto wa Mo ambaye alifariki ni mmoja na ilipostiwa hata katika vyombo vya habari. Lakini huyo mwingine ni maneno ya watu ambavyo unajua jambo linapotokea kila mtu huwa anakuja na maneno yake. Na ndio maana mara nyingine tunasema ni taarifa zisizo rasmi, ni taarifa ambazo zinakuwepo tu, huyu anazungumza lake, huyu anazungumza lake. Na kwa wakati huu ambapo Stamina amekuwa iko trending na ameweza kuelezea kwamba aliyevunja ndoa yake ni mchezaji mpira, kwa hiyo lazima mambo mengi sana yataibuka. Huyu atakuja na hili na huyu atakuja na hili. Kuna muda mwingine mtu anaenda tu huko anakuja na anaeleza lake analolijua, lakini kwa taarifa ambayo tumepatiwa tumeambiwa ni Mohamed Ibrahim, wengi tukimfahamu kama Mo Ibrahim, ambaye alikuwa ni mchezaji wa Simba na kwa sasa si mchezaji wa Simba, ni mchezaji wa Namungo FC iliyoko huko Ruangwa mkoani Lindi. Sasa unaambiwa kwamba toka mwaka jana mwezi wa 3 bidada akahama kwake akahamia kwa Mo. Na ikumbuke kwamba Stamina na mke wake walifunga ndoa ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2018. Kwa hiyo mpaka kufika mwezi wa 3, miezi kama mingapi pale ndoa jamani? Hata miezi 9 ilikuwa haijafikisha, kwa sababu unachukua ile miezi 7 na ile mitatu, tuseme kama miezi 10 sasa. Ndoa ilikuwa na miezi 10. Mwanamke akawa ndo mambo yameiva, kwa sababu mpaka mtu anafikia kutoka katika nyumba wanaoishi, ujue humo ndani washaga kukuruka sana. Si unajua labda wameombana msamaha hivi na hivi vimetokea, lakini mpaka mwanaume yamemshinda akaamua kabisa mpaka kuja kumuimba mwanamke kwenye wimbo, basi ni vitu vikubwa sana ambavyo vimefanyika. Kwa hiyo inasemekana ni kwamba mwaka jana mwezi wa 3 ndo mke wa Stamina alitoka kwenye ndoa yake akahamia kwenye penzi la mchezaji mpira ambaye watu walikuwa wanasema ni mchezaji wa Simba, lakini alikuwa ni mchezaji wa Simba na kwa sasa si mchezaji wa Simba kwa sababu walimwacha msimu uliopita. Maneno yamekuwa mengi sana, kila mtu anazungumza lake. Oh jamani, haiwezekani Stamina wewe mpaka kwenda kuchapiwa na mchezaji mpira, oh sijui wewe una nini. Yani kila mtu amekuwa akizungumza lake. Lakini sasa ukweli anaujua Stamina, mke wake na huyo mchezaji mpira ambaye amekuwa akitajwa kwamba ametoka kimahusiano na mke wa Stamina. Haya mengine yatabakia tu kusemekana katika mitandao, yatabakia kuzungumzika, lakini Stamina akipatikana ataweza kutuambia ukweli kwamba na niliwakuta, niliwafumania au mke wa Stamina. Nilifuatilia historia ya Stamina na mke wake walipokutana. Anasema alipigiwaga simu tu kwa sababu mke wake amesoma journalism, ni mtu wa habari, mtu wa media. Kwa alikuwa yuko field huko Dodoma, afu Stamina alikuwa kwa Morogoro. Akampigia tu simu, sijui namba yake alipewa na nani, basi wakaanza kuwasiliana, ndipo hapo walipowasiliana. Na hata katika kufunga kwao ndoa, yule dada anasema kwamba hakuwa yani ile kama mtu wa kukubali sana, yani kwa sababu alikuwa anawaza na olewa na mwanamuziki na familia ilikuwa haimfikiri kama ataweza kuolewa na mwanamuziki. Lakini ndoa yao kwanza ilikuwa ya haraka haraka, hakukaa katika mahusiano muda mrefu sana kusema kwamba wamechunguzana hivi na hivi, hapana, lakini ilibidi tu waoane. Kwa hiyo kama ndo alioana na Stamina bila kumpenda mwanzoni, labda alikurupuka, labda ndio maana ndoa haikuweza kudumu kwa muda mrefu sana, akaamua waachane. Au bwana huyo bwana Mo ambaye anasemekana ndiye aliyevunja ndoa yao, labda alikuwa akimpa pesa nyingi kuzidi Stamina. Unajua watu wa kike wanasema wanapenda pesa, hatuwezi kujua. Kwa hiyo yote ni yote, si tuwaombee tu, kama watawezekana wakae wayamalize basi warudiane, lakini kwa taarifa zilizopo ni kwamba hili penzi hata nani aje haliwezi kurudi. Wengine wanafikia hatua hadi wanataka kusema kwamba hata ashuke nani, yani ashuke, hili penzi haliwezi kabisa kurejewa. Na yule mwanamke ambaye inasemekana ndiye alikuwa mpenzi wa Mo na imekuwa sababu ya yeye kutofautiana pia na Mo baada ya mke wa Stamina kutoka na Mo, inasemekana anachamba sana huko Instagram, anasema yeye bora sijui nini na nini na yeye amebumbuluka. Kwa hiyo mambo ni mengi sana, muda tu hautoshi. Kadri ambavyo siku zinazidi kwenda tutafahamu kinagaubaga, tutafahamu yanayoendelea, tutayajua mengi sana. Kubwa zaidi kwa ambaye bado hujasubscribe YouTube channel yetu, nikwambie tu unapitwa na vingi. Bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili ukawe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali, kwa sababu yani kama ndo ngoma, yani ndo tuko tunaibamba vizuri, tuanze kupiga mwenzangu, ndo kwanza kumekucha, alfajiri kijua kinachomoza mpaka lije litue, kuna mengi sana utakao Umeyafahamu. Kubwa zaidi ni kukaa na YouTube channel yetu, usihame. Kile ambapo tukiweka taarifa zetu, njoo utazame tumekuwekea nini, tumekuletea chakula gani kwako mlaji wetu uweze kula chakula fulani kilichosheheni udambu udambu mwingi. Nikutakia siku njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.